لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ndugu wanahabari na Waislamu kwa ujumla, taasisi yetu ya Islamic Development Center kwa kifupi IDC inayo furaha kubwa kuwaalika katika hafla hii tukufu na fupi kuchukua taarifa zetu ili kuwasambazia Waislamu na Watanzania na hata Waislamu walioko nje ya Tanzania kwa ujumla. Wakati wa kujiandaa kwa ajili ya ibada ya hija umeshafika, nao ni huu, kwani leo ni tarehe 24 mfungo 7 mwaka 1444 au tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022. Takriban imebakia miezi minne kutimiza hiyo ibada ya hija. Hija ni miongoni mwa mambo yaliyo muhimu kwa jamii ya Waislamu na kusimamisha na kuzifanyia nguzo tano za Kiislamu kama tulivyoelezwa hapo awali, ambazo katika nguzo hizo tano ni kwenda kuhiji Maka. Tunaposema nguzo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuzingatia hilo, IDC kupitia idara ya hija imeandaa mpango madhubuti wa kuhamasisha jamii ya Kiislamu ifahamu umuhimu wa ibada ya hija na nafasi yake katika maisha yao ya kila siku, kama pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye uwezo wa kwenda kuhiji na nafasi ya kwenda kufanya hivyo ibada hiyo, na asiyeenda ima atakufa hali ya kuwa Myahudi au Mnasara. Kwa mantiki hii, ikithibitika kwamba mtu ana uwezo wa kwenda Maka kuhiji na asiende kwa sababu zote zile anazoziona yeye, basi mtu huyo atakuwa amejitoa kwenye Uislamu, atakuwa amejitoa mwenyewe kwenye Uislamu kwa hiari yake, kwa kuwa jukumu la ufanyaji wa ibada hizi inategemeana na uwezo, ujuzi au elimu ya kutosha. Kwa mantiki hii, IDC, idara ya hija, imepanga mambo yafuatayo. Kwanza, kufanya maandalizi ya mapema ndani ya miezi hii minne iliyobakia ili kuwafanyia wepesi Waislamu wenye nia na uwezo na dhamira ya kwenda kuhiji kufanya ibada ya hija wajiandikishe mapema. La pili, kutengeneza mfumo wa gharama nafuu ili kuwafanya Waislamu wenye kipato cha chini kushiriki ibada hii adhimu kwa kiwango walichonacho na sio kusubiri kuwezeshwa. Cha tatu, bei za mwaka huu mwaka 2022 2023 ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, dola za Kimarekani 3800. Hizi anatakiwa haji kuzilipa kuanzia leo mpaka tarehe 28 mwezi wa pili 2023. Nje ya hapo atakuwa amechelewa, na hii ni kwa kuwa nje ya muda huo huwa bei za ndege zinapanda. Ndani ya bei hii kuna bei ya ndege, na kwa ikifika tarehe hiyo bei za ndege zinapanda. Cha pili, dola za Kimarekani 4600 haji anatakiwa alipe gharama hizo kuanzia hivi sasa mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 2023. Kinyume cha hapo atakuwa amechelewa. Wakati huo huo hata bei za hoteli zitakuwa zimepanda. Kule anakokwenda kule kwenye hija, kutokana na bei hii kuna hoteli zake. Sasa kwa bei hii ukitoa mapema unapata hizo hoteli, ukichelewa tarehe hii bei inakuwa imepanda, kwa bei hii huwezi kupata. Cha tatu, dola za Kimarekani 5200 haji anatakiwa alipe malipo hayo ili aandaliwe mazingira yaliyo bora na mazuri yatakayoweza kumwezesha kufanya ibada kwa miji yote miwili, Maka na Madina, akiwa karibu na msikiti hiyo mitukufu kiasi cha kwenda kwa miguu mwenyewe. Tahadhari: IDC kupitia idara ya hija haitopokea maelezo ya mtu yoyote kwamba nimempa pesa kiongozi fulani mkononi mwake. Akifanya hivyo akapata usumbufu wowote, ofisi yetu haina dhamana katika hilo. Vinginevyo na inavyotakiwa, malipo yote yanalipwa benki. Hatupokei pesa mkononi, wala usipate simu ya imamu ukasema huyu ndo nampelekea pesa hii. Idara ya IDC ya hija inasema kabisa hatuzipokea hizo wala tutambui. Kama una pesa unataka kwenda hija, pitia katika akaunti ambazo tutatoa katika maelezo yetu, zitaonekana akaunti namba gani. Jambo la nne, jambo lingine, haji anaweza kufanya malipo hayo kidogo kidogo kwa kipindi hiki mpaka hiyo tarehe iliyokuwa imewekwa katika aina hiyo ya malipo kwa awamu, ili mradi atunze nyaraka ya fedha anayoipata ya benki, atunze nyaraka ya fedha anayopata katika benki kwa ajili ya kumbukumbu zetu. Ukituletea hiyo nyaraka tunakupa risiti. Ofisi yetu ni hii hii hapa mlipo, jengo lipo katika mtaa wa Morogoro, barabara ya Morogoro na mtaa wa Jamhuri. Hapo chini kuna benki inaitwa International Commercial Bank, ghorofa ya kwanza. Hizi ndio ofisi zetu. Kwa utakapokuwa umekwenda kupeleka, umepata hiyo nyaraka ya benki kwamba ushatupelekea hizo pesa za kuhiji benki, tuletee hapa, tunakupa risiti. Cha mwisho, mtu yote anahitaji kuhiji kwa mzazi wake au ndugu yake yoyote, malipo yetu ni $2,000. Njoo ulipe ofisini ili upatiwe mtu sahihi wa kumhijia mtu wako. Unataka mtu mwingine aende kumwakilisha mzazi wako au ndugu yako, hiyo tunaikubali pia, njoo ufuate taratibu. Mwisho, ujumbe wetu wa mwaka huu 2023 sawa na 1444 Hijra, lipa mapema ili upatiwe huduma nzuri. Kwa maelezo ya ziada, tafadhali piga simu namba ifuatayo 0714 136622. Narudia tena simu namba 0714 136622. Hii ni namba ya mkononi ya Sheikh Salum ambaye ndio mwenyekiti wa idara yetu. Kwa hija sahihi na usimamizi mzuri wa ibada, safiri na IDC, mnakaribishwa sana. Kuanzia sasa ofisi ziko wazi. Wabillahi taufik, kurugenzi wa hija wa shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.